Oh, wacha leo tuende kupata story ya jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Namdi. Ni jamaa ambaye alikuwa anamjali sana mke wake ambaye anaenda kwa jina la Keti. Alikuwa anamletea zawadi mbalimbali, but dada wetu Keti yeye alikuwa na feelings na mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa mtu ambaye alikuwa mzingatii na alikuwa anakuwa busy sana na kazi zake. So dada wetu akatokea akaenda akaanguka kwenye penzi la jamaa fulani ambaye anaenda kwa jina la Jeremy, jamaa tu ambaye alikuwa ni bisho. So bidada wetu akatokea kumpenda. So acha tuende kupata full story. So kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Nairobi, Tanzania, Uganda, kila mahali. Big up sana, tunawapenda. Acha tupate swali letu la siku ya leo. Eti ukipewa dakika 10 ni kitu gani ambacho unatamaningi kufanyia wazazi wako na hujaipewa hiyo nafasi? So sasa kuna kuja mtu anakupea dakika 10 peke yake, ni kitu gani ambacho unaweza fanya? So wacha tuende kupata mzigo wetu. So kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Keti, alikuwa hapa na jamaa wetu Jeremy. So walikuwa wanaongea, but huyu jamaa kaenda akagundua kwamba huyu bidada ni mtu ambaye ameoleka na ako na mume, na kitu ambacho ni mbaya zaidi, mume wa huyo bidada Keti ni anko wake. So wacha tuende kupata mzigo wetu before ifike hapa kulikuwa kumeendaje. So kuna bidada ambaye alikuwa amekuja kuamshwa na mfanyakazi kwa sababu mume wake alikuwa amemaliza kumwandalia breakfast. So mume wake alikuwa huku jikoni, alikuwa anamwandalia kwa furaha sana kwa sababu ni mtu ambaye anampenda mke wake sana. So alikuwa zake huku anaendelea kuandalia na ameshatuma mfanyakazi aende kumamsha mke wake kwa sababu mke wake ni slay queen, ni mtu ambaye hafanyangi kazi, so kila kitu huwa anafanyiwa na wafanyakazi. So alikuwa amekuja kuamshwa, hapa alikuwa amepatana na mume wake, wakakumbatiana na mume wake akamwambia, mke wangu, unajua wewe ni malkia wangu na hakuna mtu ambaye nampenda kwa hii dunia kama wewe. So hapa alikuwa anapewa chakula, but ukiangalia dada vizuri ni mtu ambaye ana furaha kwa ndoa yake, kila mara ni kuteta. But jamaa wetu akaendelea kumfariji mke wake na kumwambia, nikianza kupata nafasi ya kukaa na wewe tutakaa na kaa, but saa hii kula kwanza kwa sababu nimekuandalia hii chakula kwa mahaba sana. So hapa bidada wetu akakuja kumuongelesha na kumwambia wanafaa kufanya kitu, but jamaa wetu akamwambia hana time. But siku ya kesho wakaenda kujirekodi wakiwa pamoja, but bidada wetu Keti yeye ananga furaha kwenye ndoa yake na hatujui kwa nini. So hapa jamaa wetu alikuwa amekaa akamwambia, mke wangu, najua kuna zawadi ambayo nilikuwa nimekuandalia, so twende nje ukaangalie. Mara ghafla bidada wetu kwenda nje akapatana na gari kubwa ambayo ilikuwa imeenda na pesa mob sana. Ni gari ambayo ni mpya, hata wewe mwenyewe ukiangalia utaona ni gari ambayo ni gari ya kueleweka. Hata wewe mwenyewe ukipewa hii mzigo utasumbua watu. So dada wetu akaanza kufurahia na kumwambia mume wake anampenda sana. So Namdi akaona hakuna issue. So siku ya kesho dada wetu akamchukua shoga yake na kumpeleka mahali na hiyo gari kwenda kusherehekea na kumwambia amenunuliwa gari mpya. So siku ya leo kuna huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Jeremy, alikuwa amekuja kupanda kwenye gari lake. Mara ghafla akaona ile gari na akaanza kulichukua picha na kuanza kupost mtandaoni. But bidada wetu na Keti akakuja na shoga yake na kumuuliza Jeremy, kwani mbona unachukua hii gari picha? Jamaa wetu akasema mi sikukuwa na ubaya. So Keti akamwambia, unajua but unaweza panda ndani nikuchukue video vizuri na picha. So bidada wetu Keti ni kama alitokea kumuelewa jamaa wetu but tabia ya mademu lazima wazunguke sana, hawezi kuambia direct. So wakaanza kumchukua jamaa wetu video, baadaye akamwambia nipe namba yako nitakutumia. So jamaa wetu akampea namba, hakukuwa na issue. So hapo hapo bidada wetu akapanda kwenye gari na wakaondoka na shoga yake. So hapo walikuwa kwenye gari, baadaye kufika kwake anapata mume wake ameshalala. So mume wake ni mtu ambaye huwa mzingatii, hata wakienda ni shoti moja na kwa bado amelala. So hapa bidada wetu akaona wacha ajaribu kuchat na jamaa wetu Jeremy. So Jeremy pia alikuwa hajalala kwa sababu ni bisho. Wakaanza kuchat na wakapanga siku ya kesho wakutane. So hapa walikuwa wanakutana, Keti alikuwa amekuja na hiyo gari yake ya kifahari, Jeremy pia akakuja na yake. So hapa walikuwa wanaongea na bidada wetu Keti akaanza kujimaliza na kumwambia mimi naweza taka tukue marafiki. So Jeremy akasema haina shida. So hapa walikuwa wameongea, walikuwa wamelala na mume wake usiku na Jeremy akampigia simu. So ikabidi ajinyanyakue kidogo polepole na aende kushika simu ya Jeremy. So hapa alikuwa ameshashika simu, wakaanza kuongea na wakaanza kukua karibu na jamaa wetu Jeremy kwa sababu bidada mume wake amzingatiangi, ampeangi nafasi ama wakati ya kukuwa na yeye sana, kwa sababu mume wake ni mtu ambaye anakuanga busy. So siku ya kesho wakapatana na jamaa wetu Jeremy na wakaanza kuenjoy maisha, mara waende out, wapelekane out, wapige story. So wakajikuta wamekuwa karibu sana, hata bidada wetu Kate akakuwa zingatiangi tena mume wake ama kuzingatia familia, muda wake wote akakuwa upitisha na jamaa wetu Jeremy. So hapa walikuwa wanapiga story kwa gari, Jeremy akaanza kumwambia unajua wewe ni mrembo sana, but bidada wetu Kate bado akamwambia pia yeye hata wewe ni handsome. So na hapo hapo wakakuwa karibu sana, kila muda wakakuwa wanaongea na Jeremy na jamaa wetu Nnamdi pia huko anang'ang'ana kumletea mke wake mazawadi ili endelee kukuza hiyo mapenzi yao. But Jeremy pia hapa walikuwa wanaongea na dada wetu Kate tena, kwa sababu muda wake mwingi huwa anawapitisha kuongea na dada wetu Kate. So hapa walikuwa wanajaribu kupiga story na huyo shoga wa Kate akakuja kumwambia unajua kitu ambacho nakifanya si sahihi kuwa kwenye mahusiano na Jeremy na hiyo hali unajua kuna mume. But akamwambia mimi sijali kwa sababu furaha yangu sahihi ni Jeremy. So na siku ya kesho bado wakaenda wakapatana na Jeremy. Jeremy alikuwa amemletea mazawadi na matunda kadhaa kwa gari, so walikuwa wanapiga story na bidada wetu Kate akajikuta akikuwa na Jeremy ni mtu ambaye akona furaha. Basi na hiyo siku akapea jamaa wetu Jeremy mzigo. So hapa alikuwa amesharudi kwake nyumbani, alikuwa kwa gari, alikuwa anafikiria venye walikuwa wanaenjoy na Jeremy hadi venye alifika kwake nyumbani hakushuka kwenye gari bado, alikuwa anafikiria venye Jeremy alimkuna vizuri hadi mume wake ndo akashuka kwenye nyumba na kuja kumwangalia. So dada wetu Kate akakuwa zingatiangi tena mume wake. So leo kuna mfanyakazi wa jamaa wetu Nnamdi ambaye alikuwa amekuja kumtembelea na kumpea ripoti ya kazi. Pia yeye anakuanga anamuelewanga sana mfanyakazi wa Nnamdi, but jamaa wetu Nnamdi akakuwa anamnyima nafasi. So wakati alisikia bosi wake anakuja, ikabidi anyanyuke haraka na kujifanya kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. But Nnamdi alikuwa ameshamuona akamwambia, so wewe ndio mtu ambaye unataka kutoka na mfanyakazi wangu, hata huna aibu, shika vitu na upeleke ofisini. So leo ni siku nyingine Kate alikuwa amekuja kutembelewa na shoga yake. So shoga yake akamwambia nilikuwa nimeenda zangu Ghana, so nimekuja na hii zawadi utaenda kuangalia nayo. Jeremy akamwambia ni sawa. So siku nyingine hapa Nnamdi alikuwa anamwandalia mke wake chakula kwa sababu anampendanga sana mke wake. Hapa alikuwa anamletea chakula. So bidada wetu pia ikabidi aoneshe ni kama anataka hiyo mahusiano yao na anampenda sana mume wake, but hiyo yote ana pretend kwa sababu ameletea zawadi. Usiku kama kawaida ni kuchat na Jeremy kwa sababu mume wake ni mtu ambaye huwa analala mapema sana, so hakuangi na time ya kumfuatilia mke wake ama ya kutaka kujua mke wake anaongea na nani. So hapa mke wake bado walikuwa wanachat na Jeremy, ananga story mingi kwa sababu Jeremy ndo furaha yake sahihi, so utamwambia nini wewe? But Nnamdi yeye ni mtu ambaye hamzingatiangi. So siku ya leo walikuwa wamepanga kupatana tena na Jeremy na walikuwa wamepatana kama venye walikuwa wameahidiana kwenye simu. So hapa walikuwa wanapiga story na Kate akamwambia Jeremy unafaa kuja kunitembelea sasa, but Jeremy akamwambia siku ya kesho unafaa kuenda kwa anko yangu kwa sababu anko yangu aliniambia amenimiss. So hiyo siku ikabidi tena dada wetu Kate aende ampee jamaa wetu mzigo. Basi siku ya leo tena jamaa wetu Jeremy akapewa mzigo kama kawaida, na pia yeye hajawahi tuangusha na uzurianga vikao. So leo jamaa wetu alikuwa anajiuliza mbona mke wangu hadi masaa ya saa 8 hajarudi. Hapo hapo mke wake pia alikuwa anarudi sasa na kumwambia alikuwa amepatana na foleni ndio maana alikuwa hajarudi. But Nnamdi akamwambia unajua hizi siku kadhaa, hizi siku tatu sikuelewi, sijui uko na shida gani, unachelewa kurudi nyumbani au nizingatii, sijui shida ni gani. Basi si hiyo siku mume wake Nnamdi akaona acha amfanyie mke wake muamala ya kiasi fulani cha pesa. So hapa bidada wetu alikuwa amelala na akaona kuna pesa ilikuwa imeingia. So hiyo siku ikabidi ajifanye ni kama bado akona mapenzi ya kweli na jamaa wetu Nnamdi. Basi siku ya kesho bado akapatana na rafiki yake na wakaanza kupiga story. Na hiyo hiyo siku bidada wetu akaenda bado kwa Jeremy ili aende kumpea mzigo kwa sababu Jeremy ndo furaha yake. Hapo hapo akapiga simu na mume wake akamwambia anataka arudi nyumbani. Nnamdi pia akaona si vibaya akimuita rafiki yake na mke wake ili amuulize mke wake ako na shida gani, kwa nini siku hizi amebadilika, kurudi nyumbani anarudi usiku kila mara yuko nyumbani. So basi bidada wetu shoga yake pia akamficha siri na akamwambia mimi sijui, labda umuulize kwa sababu pia mimi siku hizi siongeangi na yeye sana, maybe umuulize ni nini inamfanya akuwe busy. So bidada wetu akarudi na wakapatana na jamaa wetu Namdi, but Namdi akamuuliza mke wangu siku hizi shida ni gani? But bidada wetu akamwambia hakuna shida. So leo ndio hiyo siku sasa Jeremy alikuwa amekuja kutembelea anko yake, but kabla hajakaa akaona picha ya Namdi akiwa na Keti kwenye ukuta. So hapa ndo akashindwa, kwani mtu ambaye natembeanga na yeye mimi najua ni mpenzi wangu, kumbe ni mke wa anko yangu, mtu ambaye tumekuwa naye kwenye mahusiano muda wote hadi tumeshafanya naye mapenzi, kumbe ni mke wa mjomba wangu na mimi sijui, na tumekuwa na yeye hadi nimeshampenda. Hapo hapo Keti akakuja. So jamaa wetu baada ya kumuona hata akashindwa kuongea, kabidi aende zake nyumbani. So baada ya muda kadhaa alikuwa amekaa zake nyumbani, Keti pia ikabidi akuje kumuongelesha. So jamaa wetu ndo akaanza kumwambia mimi sikuwa najua kama wewe ni mke wa mjomba wangu, na ningekuwa nimejua kama ni mke wa mjomba wangu basi singeingia kwenye mahusiano na wewe. But Keti akajaribu kumwambia yeye anampenda, but Jeremy akamwambia hapana, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mke wa mjomba wangu, na hii naona ni kama ni kosa kubwa ambalo nimelifanya katika maisha yangu kuingia kwenye mahusiano na mke wa mjomba wangu. So kuanzia saa hii nataka uende uendelee na mahusiano yako na mjomba wangu na mimi uniache nikae maisha yangu. So Keti akamwambia hapana, furaha yangu saa hii iko kwako. But Jeremy akamwambia hapana, nataka uende. Keti akamwambia ni sawa. So Jeremy baada ya Keti kuenda akalia sana na kuhuzunika, kwa sababu Keti ni mtu ambaye alikuwa amempenda sana. Keti pia baada ya kurudi huko alikuwa anajaribu kufikiria hiyo moments ambazo alikuwa anapitia na Jeremy, hadi akaamua kurudisha pete lake. Akikumbuka Jeremy, Keti anashindwa kuamini. Huku upande wa pili pia Jeremy ni hivyo hivyo, anajaribu kufikiria moments zote ambazo walipitia na dada wetu Keti, hadi anashindwa kuamini kama hii ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yao. But hakuna namna, Jeremy akaanza kufunganisha vitu zake ili arudi zake Amerika. So hapo alikuwa anafunganisha vitu but kwa uchungu sana, kwa sababu amempoteza mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Kwa upande wa pili pia Keti akaamua kubadilika na kuanza kumzingatia mume wake. Hata mume wake akiwa bado amelala anamletea breakfast kwa kitanda. So hadi Namdi mwenyewe akaanza kushangaa kama huyu ndo mke wake. Ndo mara ashike nguo chafu aende kuosha. So hiyo mahaba pia ikarudi, akaanza kumvalisha mume wake kama kijana fulani bishu, kwa sababu hizo ndo vitu ambazo Keti alikuwa anazipenda na kuzingatiwa na mume wake. So mume wake pia akaanza kupitisha wakati mwingi sana na mke wake, na hiyo mahusiano yao karudi. Namdi pia akamruhusu huyo mfanyakazi wake, msaidizi wake kuwa kwenye mahusiano na huyo mfanyakazi wa nyumba, kwa sababu aliona haina haja ya kuwakazia, kama watu wanapendana kwa nini wasikuwe pamoja. Na yeye na mke wake huku mahusiano yao karudi vizuri. Na hii ndio itakuwa mwisho wa filamu yetu. Kama umekubali mzigo, tuambie hapo kwenye comment section. Tupatane next.